Wakitaka kuvuka mto Turkwel kuelekea upande wa pili, afua ni mbili: ama uvue mavazi yako kuyazuia kulowa maji unapovuka, au uvuke nayo majini na ufike ngambo ya pili mavazi yakiwa yamelowa chepe chepe. Wengi wanachukua uamuzi wa kuyavua. Ndio masaibu wanayopitia wenyeji wa vijiji vya Juluk na Choke, Lomerimudang, Lokolomoi, Kapelbok na Nokomoru kila wanapotaka kuvuka mto Turkwel kuelekea maeneo ya Katilu, Kalemerok na Lokichar yaliyo ngambo ya pili ya mto huu. Kutokuwepo kwa daraja ndicho chanzo cha masaibu yao. Aibu iliyoje hasa wanapolazimika kuvuka wakiwa na nguo za ndani au hata wengine wakiwa uchi.
Inabidi mtu hata kama ni mheshimiwa, hata kama ni mheshimiwa rais anakuja hapa na anataka kuvuka, kama hawezi kutumia ndege, inabidi mtu anatoa nguo zote mpaka mheshimiwa. Hata mimi nikiwa chairman ya CDF constituency nzima, unaona nikifika hapa nikitaka kwenda kuona mradi huko, inabidi hili nifuke hii maji, ninafua nguo zote, na hiyo ni aibu. Na unajua wakati ninafua hii nguo, ninafua hata katikati ya wanawake ambao wako hapo, ninafua katikati ya watoto ambao wako hapo, na ni aibu mtu mzima, mtu mwenye heshima anatoa nguo katikati ya watu,
Walimu wanaosomesha shule zilizo ng'ambo ya mto kwao ni sawa na ibada, sawa na wanafunzi na wagonjwa wanaolazimika kuvuka mto huu kuelekea ng'ambo ya pili kwa huduma wanazohitaji. Maafisa wa polisi pia hawajasazwa. Bei ya bidhaa pia imepanda, kwani wafanyabiashara lazima wagharamikie usafirishaji wa bidhaa hizo.
kwa sababu hakuna daraja ambaye itarahisisha usafiri ya vitu kwenda ile ng'ambo. Bei ya vitu hapa imepanda. Mtu akileta gunia ya sukari akitaka kuvukisha huko, lazima aite watu ambao watafua nguo ili wakuja wabebe hii gunia, na kubeba hii gunia moja ya sukari ili kupandisha mtu mpaka huko ni shilingi 1000.
Na kumekuwa na gharama nyingine ya kulipia, ikiwa ni pamoja na kushambuliwa na wanyama hatari wa majini.
Saa zingine huwa wanajaa, wanachukua mabaskeli hapa, wengi imeenda, hata watu, hata mizigo naenda.
Daraja ikiwekwa, hiyo aibu ya kufua nguo katikati ya watu, katikati ya kina mama, wamama kutoa nguo katikati ya wanaume, wanaume kutoa nguo katikati ya wanawake, itakoma wakati ambapo tutaweka daraja mahali pale.
Ombi lao likiwa moja.
CDF sisi hatuna uwezo wa kuweza kujenga daraja. Si mimi ningependa kuomba serikali ya kaunti kupitia gavana wetu ambaye ni Honorable Josphat Nanok na kupitia wizara ya barabara na pia County Assembly ya Turkana County, kama wanaweza kusaidia hii community ili waweke daraja.
Mahangaiko haya yameathiri zaidi ya wenyeji 20,000 wanaoishi huku. Patrick Injendi, Citizen Nipashe.